Kuona vitu vingi. Kuna watu kiukweli hawawezagi kutongoza. Umeona eh?
Kabisa.
Hawawezi kutongoza. Mimi nilikutana na kijana mmoja ambaye nilikutana naye pale nje wa Mr. kutoka kwenye Mr. Right, akaniambia, "Aisee, kitendo cha nyinyi kuweka hiki kipindi mmeniokoa sana. Mi siwezi hata kumwambia mwanamke nakupenda, lakini pale ndio ilikuwa kwangu ni unapata confidence, vitu vinakuwa ni virahisi."
Pale unapata confidence
Alafu isitoshe mpaka mtu anaamua kuja kutafuta mtu pale yuko very serious, na kama mwanamke amesimama pale yuko serious kweli, anatafuta mwenza,
kabisa. Na mbele ya Tanzania watu kila mtu anatazama, kwa hiyo ina maana hatuko kucheza pale.
hamna kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri na kiukweli tumejionea mambo mengi mengine mimi kwangu yalikuwa ni mapya kabisa.
Yes.
Kwa mfano unajua pale pia tuliweza kuweza kujua vipaji vya watu.
Yes.
Achana na ambaye aliongea Kichina, sijapenda mwongo yule mwongo sana, lakini
Sema mimi nilifurahishwa kitu kimoja na yule alikomaa na pointi yake mpaka mwisho. Juma Sharobaro alikopo hewani na sisi, lakini jamaa bado aliendelea kile kichina chake.
alikuwa anaongea Kichina fulani, sasa najiuliza anasema nini?
Hivi watu wanapata guts zipi za kuja kudanganya Watanzania? Lakini
Yule ni hatari sana, lakini nilimpenda sana yule ambaye aliimba ile taarabu, ukitaka uniweze fanya wazi wakuone, mahasidi wanyamaze, wasiseme wanong'one.
nilikuona Haya, wenye vipaji.
Yaise, hiyo taarabu naipenda, nakumbuka na
Nilikuona, yani ulikuwa umecatch kwanza feelings, ulikuwa kama vile umekumbushwa mambo fulani na kina fulani, nikabaki kusema hebu daktari nitamvuta baadaye pembeni nimuulize.
Basi pale Yaani kiukweli mimi kwa wakati ule nilikumbuka mbali kidogo. Kipindi hicho sasa ndo naanza mahusiano.
Au na mpenzi wako.
Sasa nikiimbiwa vile naona kama yule boyfriend wangu ndo yeye ndo kaimba ile nyimbo.
Ndo mume. Ndo mume kwanza.
Kilichokuja kutokea tuwaachie Watanzania.
Mambo tuyaache. Sasa tukirudi nyuma kidogo sisi, kuanzia unavyokuwa approach kuhusu Hello Mr. Right, wewe ulijisikiaje, ulionaje show? Yani what was going on kichwani kwako?
Kwangu ilikuwa ni show mpya ambayo mimi sijai kuona and mi napenda sana kupata new adventures, kupata vitu vipya, na nilitamani Tanzania iwepo. Nilikuwa tayari nishafika Kenya, Hello Mr.
Yes.
Right ishatokea Kenya. Kwa hiyo na sisi pia nilikuwa natamani, na ni show ambayo nilikuwa naifuatilia kuanzia Kenya, lakini ilivyokuja huku kwangu ilikuwa ni kwamba okay, alafu ni mmoja wa watu ambao wanashiriki, was so good kwangu, na niliamini kabisa vijana wenzangu wameokoka kwenye hili. Kuna ambao wako mtaani wanahitaji mume amepata, kuna ambaye anahitaji mke atakuwa.